Naona ni furaha unaenda kuliunganisha tena taifa letu la Tanzania ambalo lilikuwa limegawanyika kwa sababu ya hii kesi. Mtizamo wangu toka mwanzo kwamba kesi hii ilikuwa ni kesi ya kisiasa, na kama ni kesi ya kisiasa basi ilikuwa inawagawa watu. Kwa hiyo furaha yangu mimi ni kuona Watanzania wanaenda kuungana tena, watakuwa na furaha kwa sababu ya jambo kama hili. Wako watu wengi ambao hawakunielewa, lakini mimi ninaelewa kwa sababu mimi kama askofu nina mafunzo katika Biblia. Mungu kwanza ni wa haki, na Mungu aliinua manabii kadhaa ambao walitetea haki, akiwemo Nabii Amosi, Nabii Mika na Nabii Nahumu. Kwa sababu hiyo changamoto zilikuwa ndogo, lakini nilijua tu kwa sababu natetea haki, mwisho wa yote tunaenda kushinda, na ushindi huu ni wa Watanzania wote waliopigania haki, ya kwamba nchi hii ni ya Watanzania wote. Kwa ushindi wa leo umenipa furaha kubwa sana. Ni ushindi wa Watanzania wote waliopigania haki. Lakini bado mimi natoa wito kwa wanachadema ya kwamba baada ya jambo hili basi wajione kwamba wanaanza upya, lisiwasaidie kujenga chuki aidha na jeshi la polisi au na Chama cha Mapinduzi au na serikali, lakini wajue kwamba siasa zote duniani pote zina michakato ya hapa na pale. Kwa kupitia hili jambo watakuwa wamejifunza baadhi ya mambo na itawasaidia kusonga mbele. Mimi nakiona kwamba ni chama kikuu cha upinzani ambacho kikiendelea vizuri kina nafasi kubwa sana huko mbele. Mimi nimekuwa pia nikishauri ACT Wazalendo. Kwa hiyo mimi ni askofu, sio mwanachama wa Chadema. Wowote ambao watahitaji huduma yangu na ushauri wangu, niko tayari kutoa ushauri wangu, lakini wasitegemee kwamba wakinialika wataniambia cha kuongea mimi, ila mimi ninaongea kama kiongozi wa dini. Wawe tayari kukosolewa, wawe tayari kuambiwa kwamba wamekosea, na wawe tayari kwamba wanione kwamba ni mtu ambaye niko huru. Yeyote ambaye anahitaji huduma ya kiaskofu, huduma ya haki, yeyote atakayeniambia niko tayari kwenda. Kwa sasa hivi naona majukumu yangu kama kiongozi wa dini na wenzangu, viongozi wa dini wenzangu, nataka tuone Tanzania inafika mahali ambapo itakuwa na katiba huru na katiba mpya na tume huru ya uchaguzi. Na tunafikiri sisi viongozi wa kiroho tutaongoza hili wa Tanzania ili nchi hii ipate tume huru ya uchaguzi na katiba mpya. Kwa maono yangu mimi ni kuiona Tanzania ikielekea kule. Tukifikia hapo tukiwa hai, mimi nitakuwa nimetimiza maono yangu.
Tanzanite Premium Vodka, Go Premium.